Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa jina naitwa Deogratus Kakamba, mimi ni kaimu manager hapa TBC Dodoma. Kwanza kabisa kabla ya kuelezea yote ni kushukuru wewe kwa kutembelea leo, kwa sababu najua ni watu wa media ndio mnakuja hapa na kufanyaje na kutuwezesha sisi ili tujulikane huko kwenye umma. Unaona? Sisi jambo ambalo limetufanya ni kutaka kuimarisha afya za wafanyakazi wetu pale TBC, lakini vile vile kutengeneza mahusiano mazuri na watu wengine kutoka nje. Ni kwa muda mrefu sana, ni muda mrefu sana ofisi yetu haijafanya michezo kama hii, na kiufupi ni kwamba hatuna klabu, hatuna timu ya ambayo inaweza ikaongozwa wapi pale ofisini kwetu. Kwa hiyo sasa tumesema kwamba tuanzishe timu kama nne. Moja ni football, ya pili netball, ya tatu ni volleyball. Sasa tumeanza na football, na ndio maana tukasema kwamba sasa kwa sababu hatuna mazoezi, tumejikusanya tu, unaona, na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tumeshinda goli 2. Tunaona kweli kwamba sasa tukianza mazoezi basi tunaweza tukafanya ili hapa.
Kwa wafanyakazi ambao hawajajitokeza hii leo, ungependa kuwapa wito gani katika siku zijazo?
Aisee, nawahimiza waanzishe michezo na wacheze michezo kama hii, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Watu wengi wanaumia na pressure, wanaumia na kisukari, unaona, watu wanaumia mapafu, ni kwa sababu tu ya nini? Ya kutokuwa na mazoezi. Sasa unapokutana at least kwa wiki mbili au kwa mwezi mara mbili, inakufanya mwili wako uwe active na haya magonjwa kama hayo ufanyaje bishani. Lakini mtangazaji, niseme kitu kimoja katika huyu mchezo ambao tunaucheza leo, tunamshukuru sana Mgonja Sport Center. Mgonja Sport Center ametudhamini hivi, unaona tumependeza, ametudhamini na ni jezi, ametudhamini mipira, lakini vile vile ametudhamini nani yake kuprinti ni vitu kama hivyo. Kwa na ametuahidi kwamba siku nyingine atatupa raba. Tunamshukuru sana kwa hilo, na tunawahimiza wengine wadhamini wajitokeze kuja kudhamini michezo kama hii, kwa sababu wakidhamini ni faida ni nyingi sana. Kwanza kwao wenyewe watafanya biashara, biashara inaongezeka, lakini cha pili ni kwamba wanasaidia jamii kuepukana na magonjwa hayo ambayo tumeelezea.
Tukielekea ukingoni kabisa, ungependa kutoa wito gani kwa wale ambao kimsingi wanapenda mazoezi lakini muda pia unawabana?
Na hilo jambo ni ugonjwa hasa kwa wafanyakazi wa serikali kwenye hizi taasisi zetu, kwenye hizi ofisi zetu hizi. Mtu anaingia saa 11, anaingia saa 12 alfajiri au saa 1 alfajiri, alafu anatoka saa 11. Ana muda wa kwenda kufanya mazoezi. Lakini pamoja na hivyo, ngoja niseme tu kitu kimoja. Wewe hii ni afya yako. Sidhani kwamba kuna mwajiri ambaye unaweza ukamuomba ruhusa uende ukakimbie pale Jamhuri, uwanja wa Jamhuri pale akakukatalia. Mimi nawahimiza waendelee kufanya mazoezi, kwa sababu hii kitu mwisho wa siku tunaendelea kustaafu. Sasa jielie, kama ukiwa unaendelea kuishi hivi, unaendeleza mwili wako kuishi namna hii, lazima ufikirie unapokuja kustaafu na miaka 50 au 60 au 70, mwili wako utakuwa vipi? Sasa ili kuweka mwili kuwa timamu kwa baadaye kwa miaka 70 au 80, sasa hivi anza mwili wako uwe wa moto, uwe active kwa ajili ya baadaye kuepukana na haya magonjwa.
Nini mpango kazi wenu ama imekuwa ni zimamoto tu?
Mpango kazi wetu kwanza ni kuanzisha ligi Dodoma. TBC Dodoma inataka ianzishe ligi. Sasa huwezi kuanzisha ligi kama mwenyewe hauna timu.
Ndio mfungaji wa kwanza kabisa kwa upande wa TBC, umefungua milango. Hebu tuambie kwanza, unajisikiaje? Furaha ikoje?
Kwa majina naitwa Frank Paulo, najisikia vizuri na kufunga goli la kwanza la TBC kanda ya kati Dodoma. Nimefurahi sana kwa ajili ya timu pamoja na tumecheza vizuri, nimefurahi kwa kweli.
Umemaliza mchezo, unajisikiaje baada ya kutoka na ushindi ndani ya dakika 90 za kipute hiki?
Najisikia vizuri sana, unajua kushinda ni raha sana. Kushinda mtu unajisikia amani sana. Na mechi ukiangalia mechi yenyewe ndio ya kwanza sisi hapa TBC kanda ya kati. Kwa kweli Nashukuru Mungu kwa kweli.
Ungependa kuambia nini wachezaji wenzako kuelekea katika michezo ijayo?
Waje kwa wingi ili tupambanie timu. Ndio kwanza tunaianza kuitengeneza, tumeanza kwa ushindi, tunashukuru Mungu kwa kweli.
Ukiachilia mbali kwamba waje, lakini pia inakupa funzo gani katika michezo hii?
Nimefurahi kwa sababu TBC Kanda ya Kati wamefanya jambo zuri kukusanya vijana pamoja na watu baadhi wanaopenda michezo kama hivyo unavyoona watu tunakusanyika tunafurahi nini, jambo zuri pia.
Kama ungeweza kukutana na mkurugenzi wa TBC hii leo, ungeweza kumwambia nini kuhusiana na michezo TBC kanda ya kati?
Jambo zuri. Jambo zuri, endelee kutupambania sisi vijana, tuendelee kuipeperusha TBC.
Kwa majina naitwa Agrey, ni mchezaji kutoka timu ya MSN. Kwa ujumla mchezo ni mzuri, tunaona ushindani umekuwepo, na kama ambavyo tunafahamu kama michezo ni mazoezi, ni ajira, ni ujirani mwema. Kwa hiyo tunashukuru tumepata competition nzuri, wenzetu wametutangulia, lakini tuko tunapambana, tutarudi.
Unauzungumziaje mchezo wenyewe hasa kwa upande wenu?
Mchezo kwa upande wetu uko sawa, uko vizuri, tunajitahidi na kama ambavyo unaona tunajitahidi kubalance mzani. Mchezo ni mzuri, mchezo ni mzuri.
Ukiachilia mbali hayo, mnajisikiaje kwanza kucheza na timu ya TBC katika mchezo huu wa kirafiki hii leo?
Kwa kweli najisikia raha sana, najisikia fahari na pengine inatakiwa iwe mara kwa mara kwa ajili ya kuendelea kuongeza urafiki, ujirani mwema na kutunza afya zetu.
Kwa wachezaji wenu ambao hivi sasa hawapo hii leo, ungependa kuambia nini katika michezo yao ijayo?
Waje tunapoitana kwenye mazoezi na mechi kama hizi, basi at least watu waje ili tuweze kuwa na mechi nzuri, tuwe na uwezo wa kubadilishana, tukiwa wengi inakuwa inapendeza zaidi.
Mmejifunza nini kutokana na mchezo wa leo?
Mchezo wa leo umetufundisha kitu kimoja, kutunza muda, kupambana, kupambania matokeo. Naona wenzetu, mpinzani wetu TBC amekuja amekamilika, wako mpo wengi, kwa hiyo competition inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ndio hata ushauri kwamba wakati wengine na sisi wachezaji wengine waje ili tuwe na game nzuri zaidi la kufikiria. Unapofanya hesabu unajua okay, ukiangalia kwenye bench watu wamejaa, ukiangalia timu pinzani wako vizuri wamejaa, kwa uwakilishi ni mzuri.
Naitwa Kibasu aka King Kiba. Kiukweli nimefurahi sana kuja kuhudhuria timu hii. Napenda sana ushabiki, niko hapa kwa ajili ya kuwashangilia watu wangu, kuambia usiniumizie, yani hawataki kuumia, wakiumia mimi ndo dokta. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Kama mwanamama pekee, ungependa kuambia nini akina mama wengine kujitokeza hasa kuja kushuhudia mbungi ambazo zinapigwa katika viwanja hivi?
Napenda kuambia kwanza wanamama wanatakiwa waje wahudhurie. Tunakuwa na stress nyingi sana, kupika, vikoba, sijui kitu gani. Kwa hiyo tunapokuja huku kushangilia tunaondoa stress na tunaondoa na vitu vingine pia. Sio kila siku tu kupika, sio kila siku tu kufua, sio kila siku tu kazini, tunakaa na ma stress sana. Kwa hiyo tunapokuja hivi kwenye mechi kama hivi, una refresh kichwa lakini unaondoka ukiwa fresh kabisa.
Mungu.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.